Ardhi kame na isiyo na rutuba katika mji wa Dang, mkoa wa Jilin, kaskazini mashariki mwa China, imebadilishwa kuwa shamba lenye tija kutokana na teknolojia ya hali ya juu kama vile 5G na drone vinatumika kwa njia za kibunifu. Wataalamu wa shamba hilo huendesha mashine za kilimo kama vile mashine za kuvunia wakiwa mbali na kituo cha shughuli za mashambani cha kisasa.
Kutokana na msaada wa teknolojia ya kisasa, kufanya kazi ya kilimo ni kama kucheza mchezo wa video shambani huko Da'an. Mafundi kila siku wanakaa ofisini tu wakiwasha kinyonyozi na kunywa kahawa wanapofanya kazi. Vifaa vya kisasa vinaweza kuunganisha na kudhibiti mashine mbalimbali. Wanaweza kuendesha mashine ya kuvuna na kuipanga ijiendeshe kulingana na njia wanazoweka. Wataalamu wa shamba hilo wanatumia ndege zisizo na rubani kuchunguza mashamba na kufuatilia ukuaji wa mazao, huku ndege moja isiyo na rubani na mwendeshaji mmoja akifanya kazi ambayo hapo awali ingehitaji wakulima 50. Shamba hilo la akili bandia pia lina huduma kamili ya mtandao wa 5G, kituo cha hali ya hewa, mfumo mzuri wa mifereji ya maji na umwagiliaji na mfumo wa akili bandia wa usimamizi wa shamba. Teknolojia hizi za hali ya juu za kidijitali zimeongeza ufanisi mkubwa katika uendeshaji wa shamba hilo. Wengi wa wataalam ni vijana ambao wanatoka vijijini, ingawa wengi waliondoka kwenye miji ya karibu kwa ajili ya kazi au masomo. Sasa wanarejea kwao wakitumai kujifunza teknolojia za hali ya juu na za mtandao shambani na kuchangia maendeleo ya mji wao. Shen Qiang, mmoja wa mafundi wa shamba hilo, alisema zamani walikuwa wanatumia jembe au kuendesha trekta na kuhangaika shambani kutwa mzima, lakini sasa hawahitaji tena kufanya kazi kwa njia hiyo. Wanakaa ofisini wakifanya kazi nyingine za kilimo. Li Xue, mfanyakazi mwenza wa Shen, alisema amechagua kurejea mashambani na kufanya kazi ya kilimo kwa sababu katika shamba hili nguvu ya wafanyakazi imepunguzwa huku mshahara wake ukiongezeka maradufu. Pan Xiuqiang, mkurugenzi wa shamba hilo linalotumia akili bandia, alisema anatumai kuwa katika siku zijazo ardhi kame inaweza kubadilishwa kuwa mashamba yanayotumia akili bandia ili kuhakikisha usalama wa chakula kwa watu.